على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، ألا وهي أفشوا السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. نشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحا الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي إلهي لا نسألك رد القضاء، بل نسألك لطفا فيه. وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم نلقاه، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يقول مولانا سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. وقال أيضا: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال حبيبنا المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza twatoa shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwamba ameweza kutuwafikia kuiona siku kama hii ya leo, siku ya Jumapili, tukaweza kushinda vizuri kuanzia asubuhi hadi sasa hivi jioni. Wallahi ni fadhila iliyokubwa sana, hususan kwa Muislamu, ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia wewe dhamana ya neema ya siha, ukawa mzima, ukawa haumwi na chochote, bali ukawa unapumua hewa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala bure, hata kuilipia ndururu. Basi umebahatika kuingia katika wale ambao kwamba wameneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni katika neema ambazo kwamba zina uzito mkubwa kama alivyozitaja na kusisitiza Habibuna al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili ambazo kwamba waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wameghafilika nazo, wameisahau na neema kama hizi, wamekuwa mashughul na kuzitambua ya kwamba sisi tumeweza kubahatika kumiliki na kupata neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wama hiya ni'matullah, na ni zipi hizo neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo kwamba mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi anasema sisi Waislamu ama hususan waja wote walioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wameghafilika. Ama kila Muislamu na kila mwanadamu zamani atakapokuwa yeye amediriki na kuipata neema, zamani ambapo kwamba Muislamu ama kiumbe chochote atakapozawadiwa na kupewa neema za Allah, utamuona amekuwa mashughuli, anashughulika kufanya nini? Kuweza kuitangaza neema kama ile aliyopewa na Allah. Mathalan, nikupee mfano. Leo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku wewe ukamiliki kuwa na gari. Gari kama lile utolipaki nyumbani mwako ukisema mimi madamu neema za Allah nimepewa gari, ili gari langu mimi halitotembea, litakaa nyumbani kwangu mlangoni, nikitoka asubuhi naliona, nikirejea kwa nyumba jioni nafanyaje? Naliona. Bal la hasha wa kalla, utarudi kule kule useme wewe uliyesoma Qur'ani na kuijua na kuifafanua na kuitambua Qur'ani zaidi, useme jamani, Mola Subhanahu wa Ta'ala mmesahau pale aliposema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama kwa ajili ya neema ya Mola wako basi fahaddith, itangaze. Mimi watu leo watajua vipi ya kwamba mimi nina gari? Lazima nitoke nipige maround, nitoke nipige mitaa, nende sehemu moja hadi nyingine, kina fulani wapate kujua ya kwamba mimi nina nini, mimi nina gari. Wewe umemilikiwa na bodaboda, watajua vipi ya kwamba wewe una bodaboda na kwamba ni yako? Basi saa zote utatupitia mitaani, uje utupakie pale mbele, uanze kusifu, jamani, muonaje hii type ya bodaboda Boxer iko sawa? Mimi sijaona baiki nzuri zaidi ya Boxer, ndio maana nimenunua mimi. Mwingine kwamba Boxer baiki gani bana? Baiki ni hii TVS. Kisa maana ni yake, anaisifu na anaitangaza kwa sababu ni neema ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amefanyaje, amemzawadia nayo. Na katika zile neema ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia mimi na wewe, ambapo kwamba neema kama hizi umeambiwa uzitangaze, lakini malasafi shadid, wengi wetu sisi tumeghafilika na kuzitambua na kuzijua na kujua kwamba mimi nimezawadiwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni hizi mbili, asiha, afia. Ni wangapi ambao kwamba leo wameshinda kuanzia asubuhi hadi jioni, akajiuliza nafsi yake ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipatia afya, siumwi na mguu, siumwi na kidole, sina homa, sina kichwa, sina maradhi ya sukari, sina maradhi ya peresha, sina maradhi ya chumvi, wala sina maradhi ya mabuyu. Ni wangapi? Hakuna. Bali utakuta mtu ameshinda akiwa yuko mzima kuanzia asubuhi hadi jioni, kisha anashindwa hata kutamka kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah ya Rabb, nakushukuru ewe Mola wangu kwa kwamba umenijalia mimi nimeimaliza hii siku bila na kuumwa sehemu yoyote. Ukitaka kujijua kwamba wewe una neema adhimu ya afya, funga safari toka hapa enda Port Reitz, mwambie leo nimekuja kutembea, lakini naomba muniingize ICU niangalie hali za wagonjwa. Ama funga safari toka hapa nenda Makadara Hospital, mwambie leo jamani, madaktari, mimi nimekuja si mgonjwa, lakini nimekuja, lengo langu nimekuja kufanya ziara, kuja kuwaangalia wagonjwa hali zao. Wallahi ndugu yangu Muislamu, kama ukitoka pale wewe hutolia, ama kama ukitoka pale hutohuzunika, ama kama ukitoka pale wewe hutojawa na imani, basi moyo wako huonekana utakuwa huko sawa, kwa sababu utakwenda kuona watu hali zao tofauti tofauti. Mwingine katobolewa tumbo, analishwa chakula kupitia paipu. Wewe alhamdulillah waweza kunyanyua mkono wako kuingiza kwa sahani.
Mwingine kafunga oksijeni anapumua ili asife apate kuishi bado katika maisha haya ya dunia. Wewe wavuta pumzi ukitumia pua yako. Mwingine utamkuta bado amefungwa na kuhangiwa mguu wake juu kwa juu, Tanzania ni nyama buchari. Ukiuliza na nini, kwamba yule bana juzi alipata ajali mbaya ya bodaboda akavunjika vunjika miguu. Hivi unavyomuona miguu yake imejazwa chuma. Wewe na mimi tuna miguu miwili, alhamdulillah, twatembea, twakimbizana, twafanya ya kuyafanya, kisha wajisahau ya kwamba mimi nimemilikiwa na neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Neema kama hizi ni neema ambazo kwamba ndugu yangu Muislamu, zamani usipozifanyia kazi, basi utaingia katika mas'ul inda Allah. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia wewe ukawa neema ya afya mzima, hakuna hata sekunde umenyanyua mikono na kumwambia Mola subhanahu wa ta'ala alhamdulillah, utakwenda kuulizwa. Na shukurani inakuja wapi? Shukurani inakuja kwa hususan Muislamu pale atakapokuwa amesikia nidaa, muadhin ananadi akimwita akimwambia hayya ala salah, hayya ala salah, njoni musali. Muislamu kama yule ambaye kwamba amepewa neema ya afya, ana afya yake iwapumua, haumwi na chochote. Muadhini kule maskini mzee Haruna anatonga sauti yake vizuri sana, anakwambia as-salatu khayrun minan nawm, sala ni bora kuliko usingizi. Hapo ndipo chuma mzee Hemedi na mzee Kombo anavuruta shiti lake, anakwambia an-nawmu khayrun min as-sala, usingizi kwangu ni bora kuliko sala. Muadhin amemwita anamwambia sala ni bora kuliko usingizi. Yeye amegeuza kibao akasema la hasha wakala, wewe mwadhini watudanganya, wasema urongo, si ya kweli yale ambayo kwamba unatuambia. Yeye anageuza maneno kama yale, anasema an-naumu khairun min as-sala, usingizi wangu ni bora mimi kuliko sala. Wacha kutudanganya wewe. Anavuruta shuka, bali utamkuta ni Muislamu yule anafunga hadi masikio asisikie ile adhana inamgonga katika masikio yake. Nini bana, anatusumbua ni wakati wa sala. Amesahau ana neema ya uzima, afaa awache kila kitu aje apeane shukrani. Ndipo pale tunapokuja katika sala zetu, kitu cha kwanza tunapoanza ibada kuu ya sala, kauli ya kwanza unasemaje? Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa nini mbona tunaanza na kitu cha atahmidu lillah, kumuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu maisha yote ya Muislamu kwa neema zote atakazopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni lazima ashukuru, si mchana si usiku, si asubuhi sio jioni, si msimu fulani au wala msimu fulani, la hasha wakala. Kila muda Muislamu lazima arejeshe shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale tunapokuja kuswali, kauli ya kwanza tunamwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Utamsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zote, mwambie Mwenyezi Mungu Arrahman Arrahim, wewe ndiye mwenye kurehemu wema na waovu hapa ulimwenguni. Hiyo ni sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba sifa kama hii Mwenyezi Mungu anaitumia hapa duniani. Sifa ya Arrahman Arrahim Allah anaitumia hapa duniani. Leo kafiri asiswali swala tano atakula kweli urongo? Leo mlevi asije kumsujudia Allah ataishi maisha mazuri. Leo mzinifu afanya kuyafanya, lakini atakuwa katika hali nzuri. Yule bana mbona ni mchafu, lakini mbona anaishi pale? Yule bana yualewa kila siku, mbona na magari makubwa makubwa? Yule bana si Muislamu, mbona Mwenyezi Mungu anawapatia wao mijigari mikubwa mikubwa? Sisi Waislamu ya Rabbi, kila siku waja kukusujudia wewe ya Rabbi sala tano. Yule kafiri Hata swala moja, hata maji ya udhu hayajui. Mbona Mwenyezi Mungu umewapatia wale wana mali, wana pesa? Mwenyezi Mungu anatumia kalima kama hili katika sifa zake Ar-Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu ni mwenye kurehemu wema na waovu wapi? Hapa ulimwenguni. Lakini yauma alqiyama Mwenyezi Mungu sifa ya Ar-Rahmanir Rahim itaondoka, itabakia sifa moja ambayo kwamba itakuwa ni sifa ya Ar-Rahman, mwenye kurehemu wema peke yao yauma alqiyama. Hapa natumia sifa ya Ar-Rahman Ar-Rahim. Mungu anamrehemu mwema na mwovu. Si kwamba wewe unafanya maovu Mwenyezi Mungu iwashindwa kukunyima riziki. Si kwamba wewe wafanya machafu Allah Subhanahu wa Ta'ala ashindwa kukufungia mambo yako. Ukija katika kauli ya Bwana Mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, anasema ya kwamba inna Allaha la yumli lidhalim. Mtume anasema ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yumli lidhalim, humpatia muda ama yumpatia chance yule mwanadamu ambaye kwamba anajidhulumu nafsi yake. Wewe unapojidhulumu nafsi yako, unapokwenda kufanya baya ama unapokwenda kufanya chafu, Mwenyezi Mungu si kwamba wakati kama ule Allah yuwashindwa kukupatia punishment, si kwamba wakati kama ule Mwenyezi Mungu yuwashindwa kukupatia adhabu. Wewe umekwenda kulewa, Mwenyezi Mungu wakati kama ule ule amtume Israeli anamwambia nenda kamtoe roho yake ikiwa yuko pale pale bila kutoka. Si kwamba Mwenyezi Mungu awashindwa, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akitaka jambo lake anasema tu kun, huwa. Lakini Mwenyezi Mungu katika sifa zake yumli lidhalim, humpatia muda yule ambaye kwamba atajidhulumu nafsi yake. Wewe unayoyafanya ukajidhulumu nafsi yako, wewe ukienda kulewa umemdhulumu Mwenyezi Mungu, umejidhulumu nafsi yako. Ukienda kulewa umejidhulumu nafsi yako, si ndio? Wewe ukiacha kuswali umemdhulumu Mungu. Si ndio? Sijaswali dhuhuri, mimi nishamdhulumu Mwenyezi Mungu swala moja, hata nipata tena, si ndio? Bali umejidhulumu mwenyewe nafsi yako. Wewe unapoingia Ramadhani usifunge, umemdhulumu Mungu. Ah, leo Mungu nimemweza leo Ramadhani tano sijazifunga, raha kweli. Mungu anacho, la hasha wa kalla. Bali utakapokuwa umewacha kutekeleza, umejidhulumu wewe mwenyewe. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupatia muda. Kwa nini tupewe muda? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Sababu ambayo kwamba yanifanya mimi na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala pale tunapoteleza na kufanya maasi na kufanya maovu na kufanya machafu, Mwenyezi Mungu asitupatilize kutuadhibu wakati kama ule, akawa anatupea muda. Anatupea muda kwa sababu katika Mwenyezi Mungu kitu ambacho kwamba anakitaka, yuhibbu tawabina, anapenda wale wenye kutubia. Yule ambaye kwamba atajua mimi nimemkosea Allah, mimi nimemkosea Mola wangu, akapiga pautana kwamba ya Rabb fa'altu kadha wa kadha wa kadha, jituka liastaghfir lak, nimefanya hivi Mola wangu, nimeteleza hivi Mola wangu, nimekuja kwako kutaka istighfari, nimekuja kwako Mwenyezi Mungu kutaka msamaha, naomba unisamehe. Na Mwenyezi Mungu anapenda wale waja ambao kwamba wanajipelekeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kutaka msamaha. Kwa hivyo mwanadamu lazima katika maisha haya ya mgongo wa ardhi, zamani atakapokuwa yeye amepewa neema na Mola Subhanahu wa Ta'ala, neema kama ile aitumie kwa njia ambayo kwamba ni nzuri. Maashara almuslimin, sisi Waislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia neema ya Uislamu. Huu Uislamu isibakie kwamba mimi Muislamu, waitwaje wewe? Mimi naitwa Muhammad bana. Ndio Muhammad ni jina la Kiislamu. Kwa sababu gani? Kwani ujue babu yangu alikuwa ni mfanyikazi wa usafiri ule msikiti? Sisi Waislamu bana. Babu yangu, babake babu yangu, babu yake babu, babu yake babu, hizo zinaenda. Alikuwaje? Si mimi babu yake babu yake alikuwa ni chama na msikiti. Na wewe? Kwani hujui mjomba wangu ndiye alikuwa akilipa walimu wa msikiti bana? Na wewe? Babangu alijenga ile madrasa. Si Waislamu bana.
Ukawa unajifahiri bila ya wewe mwenyewe kutenda matendo yaliyokuwa mema. Na neema ya Uislamu, Mungu akipenda, inshallah taala, dakika hizi ambazo kwamba ziko tutaelezea kwa mukhtasar. Alislam, ma maana alislam? Awalan, Uislamu maana yake nini? Unaposema mimi ni Muislamu, what is the meaning of the word Islam? Uislamu wa maanisha nini? Wa maana alislam huwa at-taslimu lillahi bitawhid. Hadha hiya maana alislam. Uislamu maana yake ni kujisalimisha. Ukisema mimi ni Muislamu, je, umejisalimisha? Umejisalimisha kwa yapi? Bitawhid, kwa kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaposema mimi ni Muislamu, je, kwa yale aliyokuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, umejisalimisha kwayo? Kujisalimisha kwa Allah kwa kumpokesha yeye. Na tauhid maana yake nini? Wanazuoni wa lugha ya Kiarabu wanatuambia ya kwamba at-tauhid maanahu huwa ifradu Allahi bil ibada. Tauhidi maana yake ni kumjalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpokesha peke yake juu ya ibada, ya kwamba mimi nasali kwa ajili ya Mungu peke yake, si swali kwa ajili ya sababu mama nisikwenda msikitini kesho nina mboko. Si swali kwa ajili ya kwenda kuswali mimi, kama si swali na biskuti pale sitazipata. Si swali mimi ya kwamba jamani, kama sikuswali Ramadhani kuna mifuko vinatolewa tavikosa. Si swali mimi ya kwamba naswali, kuna matajiri sengine wanaingia pale, angalau jina lako lionekane katika orodha la za wenye kusali. Sasa ikawa sala yako wewe wasali liajli fulani liyuqal fulani min almusallin, ikawa wewe sala yako wasali kwa ajili watu waseme fulani mashallah ni katika wale wenye kusali khamsu salawat, hawachi swala kabisa, swala tano kila siku ya swala. Lakini ukimchunguza kina cha swala yake, anaswali kwa ajili ya kina Nasoro, aseme kumbe Zunde pia yoswali, na Nasoro aseme Zunde pia yumo katika wenye kuswali. Na Likobei sema yuko sawa, kila siku tamuona msikitini, akimbia msikiti kama Likobei na Zunde. Umefahamiana? Ukawa wewe unafanya ibada kwa ajili ya fulani. Al-ifradu billahi bil ibada, kumjalia Mwenyezi Mungu ibada zako zote unazozifanya, kumfanyia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma maana al-ibada? Tuendelee kuelezea pole pole. Ni kumpwekesha Mungu juu ya ibada. Hii ibada nao nini? Taarifu ya ibada, al-ibadatu huwa ismu jami' likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda min al-a'mali wal af'ali bin-niyya. Ibada katika lugha ya Kiarabu, ibada ni kilima kilichotokamana na maneno ya Kiarabu. Unasema jamani, mimi kufanya ibada, lakini hujasema ni ibada gani. Ndio jamaa, mimi naondoka hapa kidogo, ndo zangu kufanya ibada. Si kwamba mtu ndo kwenye ibada ndo kuswali tu, la. Waweza kuwa pengine ndo kula pia, na kuna watu wanapenda kula. Kutoka hapo mwenzeni Chibobo, ibada ya kula naijua vizuri sana. Ndio kwamba mtu ndo zangu kwenye ibada. Sasa ingine unaweza kuficha ile jina, ndio kule kidogo tumeitwa kuna kichinge, sio kichinge. Unaweza kwamba kidogo nisubiri hapo ndo kwenye ibada kidogo kule. Kula pia ni ibada, usipokula utakufa sana. Lakini ibada kama hii kuna limit yake. Usije ukaenda katika ibada ya kula Chibobo ukala mpaka ukashindwa kuinuka. Kwa sasa watu mpaka waanze kubeba mitenga, wengine sema leteni viti, sogeza boda boda karibu, amekula na nini huo? Kama amekula sana mpaka tumevimbiwa. Na kula limit kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumbo la mwanadamu limegawanyika mara ngapi? Kuna nafasi ya chakula, kuna nafasi ya maji, kuna nafasi ya pumzi. Lazima tumbo lako weka chakula limit yake, ikifika sema hapa tosha. Na kuna nafasi tumbo lako lazima libebe maji, weka maji limit yake. Na kuna nafasi tumbo lako hapa sasa umekula, umekunywa maji vizuri, unaweza ukapumua vizuri.
Lakini wewe nafasi ya chakula wafinya chakula, nafasi ya maji wafinya chakula, nafasi ya kupumua wafinya chakula, kisha unaonekana umelala chini flat pale kupumua. Na kwa mtihani sasa. Sasa ndio hali ambayo kwamba vijana leo hali zao wanashindana namna hiyo, sema roho anaweza wapi, weka plate hapa tuone. Ataka kujifakhiri ya kwamba mimi nakula sana, lakini siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotufundisha anasema ya kwamba katika hakika yetu sisi nahnu la naakulu hatta najua. Mtume anasema kwamba sisi na masahaba zangu hatuli kwanza mpaka tushike na njaa, si kwamba wala saa zote tusikia njaa kwamba kuna kitu wewe umekula asubuhi, bado nataka saa 4 ufinye tena, mchana ufinye tena, saa 10 pale ufinye tena, usiku uende kulala mpaka ufinye tena. Nasema kwamba nahnu la naakulu hatta najua, hatuli mpaka tushikwe na njaa ama njaa, lugha nyingine, mpaka watu washikwe na njaa ndio wale. Wala naakulu hatta nashba, na zamani tutakapokuwa tunashikwa na njaa hatuli mpaka tukashiba, tunakula tu saizi. Kwa sababu gani? Mbona fanya hivi? Nasema kwamba kwa sababu ya maradhi ama magonjwa mengi yanatokamana mtu kula kushiba. Sasa wewe kiboko utaka ule mpaka ushibe, kama hujashiba hapo nyumbani kukaliki, sufuria zitavunjwa, mabeseni yatapasuliwa. Kisa maana neno kuuliza hapo nani, mbona mabeseni yavunjwa? Hao ni bado chapati moja na nusu, na kwa vurugu kwa nyumba. Ifrad Allah bil ibada, wa amma al ibada hiya ismu jami' li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Ibada ni katika jina tu dogo simple ibada, lakini ibada kama hii imekusanya kila kitu: kula, kulala, kuvaa, kusali, kufunga, kutoa sadaka, kusoma Qur'ani, kuwatii wazazi wako wawili, kufunga Ramadhani. Haya yote ukiingiza utayakuta yameingia katika neno linaloitwa nini? Al-ibada. Ibada kama hii ya mtuma Muislamu anapoingia katika Uislamu aingie katika kitu kama hiki kinachoitwa ibada, kama alivyotuambia Mtume Muhammad salawatu rabbihi wa salamuhu alayhi ya kwamba buniya alislamu ala khamsi, Uislamu umejengwa kwa mambo mangapi? Mambo mangapi? Uislamu umejengwa kwa mambo matano. Sasa wewe unaokuja kutuambia wewe ni Muislamu, chukua haya mambo matano. Kama unayo basi sema alhamdulillah, mimi Uislamu wangu uko sawa. Na kama hauna haya matano, basi Uislamu wako una wasiwasi, haujakamilika. Umefahamiana? Kama tunavyosoma, tukirudi nyuma katika vitabu vinatuambia kama arkanul Islam, arkanul islami khamsa. Ya kwanza shahadatu an la ilaha wa anna Muhammadan, wa kisha iqami wa itai wa saumu wa hajjul baiti man istata. Arkanul islami khamsa, nguzo za Uislamu ni tano. Tukizungumzia nguzo, wale mafundi wanajua. Tukiwa na fundi wetu fundi Umari, tukizungumzia nguzo, yeye anaweza kutuambia nguzo, anaweza kutuambia huu msikiti wasimama na nguzo saba, mkiweka nguzo sita, umenifahamu kidogo, msikiti huenda pengine ukabeni, sababu nguzo zako msikiti wafaa kuwa na tano, wewe utachekea vipi nguzo sita? Ama msikiti wafaa kuwe na nguzo tano, wewe utaweka vipi nguzo tatu? Utasimama msikiti ama utaanguka? Utaanguka, si ndio? Kwa hivyo na Uislamu nao una nguzo zake. Nguzo ya kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah. Tuiangalie shahada. Nguzo ya kwanza inasema ni kushuhudia ya kwamba hapana mola mwingine ambaye kwamba yapasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Na Muhammad ibn Abdullah ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hai, tuiangalie kwenye shahada. Wewe unayejiita Muislamu utajiuliza maswali wewe mwenyewe, bal insanu ala nafsihi basira. Kisha utakuja kujijua, je, mimi katika shahada niko sawa ama mimi hapa katika shahada yangu bado pana yumba yumba. Nguzo ya kwanza iliyojenga Uislamu ni kalima ya tauhid, na kalima kama hili Lau atakuja mtu kwako akwambie, mimi nimekuja kwako mzee Adamu, nataka kusilimu. Ehe, basi mzee Adamu, nataka kusilimu, twende bana, shika udhu, fungua mfereji hapo. Nafungua mfereji, atawa haraka haraka, twende msikitini nani kwa swali. Mzee Adamu hapo ni shekhe, namwambia fungua mfereji, twende msikitini tukaswali. La, kabla hajaingia katika Uislamu, kwanza lazima akule kalima tauhid ya la ilaha Muhammadun Rasulullah. Lazima kwanza tumwambie haya maneno, kwa sababu haya maneno ndiyo yanamuingiza mtu katika Uislamu na ndiyo yanamtoa mtu katika Uislamu. Umefahamiana? Aliyokuwa na haya maneno akayatamka na akakubali kisawasawa, yanamuingiza katika Uislamu. Na aliyekuwa na haya maneno akayapuuza, akayatupa, asiyafanyie kazi, akayaona maneno haya mimi hayanifai, yeye anamtoa Kiislamu, kwa sababu unaambiwa wewe ushuhudia kwamba hapana mola mwingine anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wewe ukasema no, this is not correct, utuambie hapana mola mwingine, mimi najua mola mwingine yuko. Ni yupi huyo? Ni pale utakapokuwa umepambana na mitihani, pale utakapokuwa umepambana na shida, pale utakapokuwa umepambana na misiba, pale ambapo kwamba utakuwa wewe umepambana na dhiki, ukaona kuna mtu ambaye kwamba anaweza kuondosha matatizo yako, kuna mtu ambaye kwamba anaweza kaondosha hizi dhiki. Ni yupi? Kuna mganga fulani sehemu za jikoni kule yaitwa Mzee Uchuanga. Huyo mzee uko sawa, tena anakuja kukusifu mzee Muhammad ama mzee Bakari, anasema huyo mzee achana naye, huyo mzee matata kweli kweli, mambo yako ukaenda kule, usiondoke. Nimefungua duka pale, mimi nikupeleke duka lako, vipi utakuwa kikai, peleke wapi? Kuna mzee Mwachikofi kule sehemu za Msambweni, kuna mzee Mwandembe na mzee Mwashilingi. Juma akiambiwa hivyo sema basi niko sijui, twende. Safari yafungwa, watu wanatoka kwa hola wanaelekea Msambweni kwa mzee Mwachikofi. Kuna nini kule? Mzee Mwachikofi ataweza kufungulia biashara yake. Enda kule, mzee Mwachikofi, mimi nimekuja bana, mimi nina biashara yangu nataka kufungua pale, nataka kuuza bajia, lakini jirani yangu pale mbele kuna mama anaitwa Mama Husna, yuuza viazi vya kukaranga, na yeye ana miaka 7 pale, na mimi nitakuanzia biashara yangu ya bajia. Sasa nipatie dawa kwa kwamba wewe ukinifanyia watu wanaweza kupita kwa Mama Husna pale bila kumuona, wakaja kwangu kwenye bajia direct. Mimi nimepata sifa zako bana, uko sawa wewe. Mwachikofi akamwambia, terere baba, taire taire mayo, naomba taire mayo, ushafika hapa wewe. Kwa ukiambiwa hivyo taire mayo, jambo taire mayo, anaona mimi nishafika. Mfahamiana, anaona basi mimi nisha. Ehe, akitoka hapo Mama Husna ametoka hapo, amepewa mayai yamechorwa rangi 7, amepewa mayai kimechorwa kichwa cha Binti Kafiri, huku ukiangalia kimechorwa kichwa cha Mzee Kombo, ukiangalia upande mwingine mayai imechorwa nazi iliyovunjwa, ambapo ukipika hizo mayai mwache usiku ukiwa amelala, hata mpaka kwake mlangoni zivunje pale, akaondoka. Sasa anaona kwisha, anafanya kazi kama ile. Asubuhi akiinuka akuta shamalizia yule, sasa tumuone. Dakika siku mbili tatu, umefungua kibiashara chako, naona biashara inakwenda kuzuri, nasema oh, kumbe mzee Mwachikofi yuko sawa kweli kweli, kazi inaenda namna hii, ah, mashallah, kumbe uko sawa. Umesahau anasita qaulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam haithu qala man ata gharrafan au kahinan fasaddaka bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Umesahau neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, yoyote atakayemwendea mganga ama mchawi kisha fasaddaka bima yaqul, ukakubali yale atakayokwambia, basi huyo tayari amekufuru yale yaliyokuja Nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwenye kufuru maskani yake wapi? Peponi, motoni? Anayekufuru maskani yake wapi? Peponi, motoni? Wengine wakwambia majini. Mwenye kukufuru moja kwa moja sehemu yake anakwenda motoni. Je, huyu utakuwa ameingia katika neno hili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Hilo ni ndo tunaanza kusherehesha mzee Salimu, hiyo ya kwanza, tuko kwenye shahada bado. Hatujafika hija, tuko kwenye shahada. Shahada hii. Na leo tukijiuliza ni wangapi na wangapi wanaacha shughuli zao, wanaacha imani zao za la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wanakwenda kuwapata watu kama hawa. Mimi nimeshuhudia Waislamu, kina mama na kina baba, wakifunga safari wakisema tunakwenda kumpata Pastor Daniel. Wallahi ni kitu nimekishuhudia kwa macho yangu mawili, mzee Salim. Nini? Yule bana kukuombea kikushika mkono kuisha wewe shafaulu. Waislamu wamejengwa na imani kama hizo ya kwamba ule bana akichakushika akakuombea tayari wewe ushafaulu. Unatoka alikotoka, nafunga safari kutoka Shanzu kwa jamii dini kumpata Pastor Daniel. Wallahi wengine tukiwashuhudia sehemu za Nyali, enda mpata Pastor Daniel aende kisa maana ataka kuombewa yeye, na ni Muislamu maskini ya Mungu, ukimwangalia amevaa buibui lake kajifunika na ninja, hata kuonekana. Muislamu amevaa kanzu yake na kikofia chake juu, yuaenda twaenda kule bana tuombewe sisi, kuna mambo aliko, tunataka wenzetu endesha magari, yule bana mnasoma naye mimi leo na magari makubwa makubwa, atatuombewe yule bana yuko sawa. Anasahau ya kwamba hakuna mwenye kupeana zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo amemsadiki ya kwamba kiumbe tena asiyekuwa Muislamu akawa ana imani ya kwamba yule anaweza kunitibia mahitaji yangu zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umesahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipokuambia inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hamsamehi yule ambaye kwamba atamshirikisha. Lau wewe utakufa ikawa umekufa katika shirki, umeenda kumshirikisha Allah, umeyafanya yote haya, hakuna msamaha kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe jiandae moja kwa moja kwenda kuingia katika adhabu kali ya moto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shirki ni gani? Wama hiya shirku? Shirki ni ipi? Ashirku an taj'alu lillahi niddan tad'uhu wa ta'buduhu lighairi llah. Shirki ni ile ambayo kwamba taj'alu lillahi niddan, ukamjalia kwamba Mwenyezi Mungu hakuna msaidizi. Msaidizi ni kama ambavyo tumepiga mfano kwamba Pastor Daniel anaweza kukuombea wewe ukapata gari, anaweza kukuombea biashara zako zikasonga mbele, anaweza, anaweza, anaweza. Nani anaweza zaidi ya Allah? Hakuna. Kwa Pastor Daniel mwenyewe kapewa na nani? Nani alimpa? Ah, na mali ombewa yeye. Hoja jiuliza wewe, mjinga ni wewe unaenda kuliwa. Mbona jiuliza yeye alishikwa kichwa akaombewa? Yeye alipewa na Allah, si ndio? Tumerudi kule kule nyuma ya kwamba Mwenyezi Mungu sifa yake inna Allah huwa arrahmanur rahim. Mungu ni mwenye kurehemu wema na waovu. Wapi? Hapa ulimwenguni. Cha ajabu waovu ndio wanapewa badala. Wewe utaomba mzee matano, utaomba mpaka uchoke. Mambo haya kila siku waomba, mbona mimi sijibiwi ya Rabbi? Mungu, Mungu, swali swala tano kila siku, Ramadhani ikifika ufunga, mbona mimi unijibu? Yosefu ulikuwa nani? Angalia sasa hivi jenga kweli kweli. Umesahau Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipotuambia ala ma tarda an takuna lahum dunya wala al-akhirah, ama huridhii wewe Muislamu ili dunia iwe ni ya wao makafiri na kesho akhira iende iwe yetu sisi Waislamu? Ama huridhii? Ad-dunya sijnul mu'min, ili dunia ni jela kwa Muislamu. Wewe usitaki katika dunia hii wataka kuishi maisha ya raha, Usitake katika dunia hii wataka uishi freedom, freestyle, alafu kesho useme ah, sisi watu wa peponi sisi, alhamdulillah, naitwa Kombo mimi, naitwa Muhamadi, naitwa Juma na Bakari, watu wa peponi sisi, alhamdulillah. Uteremke tu. Uislamu umekwambia ukisikia hayya ala sala swali. Uislamu pale umekwambia usikaribie swala ikiwa ni mlevi. Uislamu pale umekataza kulewa. Uislamu pale umekataza kuwatusi majirani zako. Uislamu pale umekwambia uishi vizuri na wazazi wako wawili. Yote ambayo kwamba utakuwa wewe hapana, utakuwa Uislamu umekuwekea vikwazo. Uislamu kwamba usile haramu. Leo asiyekuwa Muislamu haramu kwake ni kawaida. Asiyekuwa Muislamu haramu kwake ni kawaida. Amkuta aenda pale, hebu nipimie nyama kilo 5. Nyama ile ya nini ukiuliza? Utakuta tena ameona pale imeandikwa pork, nguruwe. Hebu nipimie kilo 5, haramu, najis. Muislamu ananunua. Asiyekuwa Muislamu ananunua na anaenda kula hata hajali. Lakini huenda kawa ni Muislamu na anajua hii ni haramu, anataka kula, lakini kwanza utamkuta anafikiria fikiria, na nguruwe. Si kwamba kila nguruwe atakufa hafi, ajua mimi kila sifi. Sababu gani? Asema mbona Joseph amekula? Kwani Joseph amekula miaka mingapi? Amewahi kufa? Amewahi kumwona tumbo? La. Mbona mimi sile? Atataka kula, lakini kule kuna nafikiria lakini nana, lakini ni haramu. Nala, lakini Mungu hataki. Atakula hata kama kidogo, sema nakula tu, lakini Mwenyezi Mungu amenikataza kula huku. Utakuta Muislamu kila analolifanya ameingia kwenye gapu ya kwamba anajiona yuko kwenye vikwazo. Muislamu atashinda kwanza asubuhi saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Ikifika saa 6 dakika 45 anasikia hayya ala sala, na yeye maskini yuko kwenye kibarua, kibarua ndo kimeshika, kimepamba moto. Muislamu maskini anasema sina budi, acha mfunge kibarua chake. Yeye afunga kibarua chake, yeye acha kila kitu chake. Si kwamba kuna mtu bala mimi mshika kwa msukuma toka kutoka swali, la. Yeye mwenyewe anajisukuma. Anajiona kwenye dhiki. Na si kwamba sikii dhiki pale Muislamu anafunga kazi yake, kuna kwamba hataki pesa, hakuna. Anaona dhiki lakini anasema acha nikatekeleza mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anafunga biashara yake, anasema ya Rabbi, naja kwako. Anaacha kila kitu, lakini asiyekuwa Muislamu hata kasikia adhana anasema adhana hiyo zaidi, anakuambia watupiga kelele tu huyo baba. Afanya nini tena? Tukamia takuta Muislamu ameingia kwenye vikwazo kama hivi. Jambo la pili, iqami sala. Tuingie katika nguzo ya pili, kusimamisha sala. Hiyo ni katika nguzo ya pili miongoni mwa nguzo za Uislamu. Shahada tumeelezea kwa mukhtasar, kwa sababu nataka tudondoe zitakazobakia kwa huu muda ambao kwamba uliopo. Hiyo katika shahada utakwenda kujiuliza wewe, shahada uliyotamka na yale ambayo kwamba wayafanya ndani ya hii shahada, je, yako sawa? Yanaenda sambamba? Yanafungamana au la? Twende katika nguzo ya pili ya Uislamu, iqami sala, kusimamisha sala tano. Sala iko katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, aqimi salata liduluqi shamsi ila ghasaqi al-layl. Hazikutaja dhuhuri, alasiri, maghribi, isha, hakuna katika Qur'an. Je, kuulizwa, hebu nifungulie Qur'an nionyeshe sehemu ambapo kwamba Qur'an imetaja dhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Basi ukakesha wewe fungua peji moja baada nyingine utafuta dhuhuri, alasiri, hakuna. Isipokuwa imekusanya hii aya, imekuja kusanya zote. Aqimi salata liduluqi shamsi ila ghasaqi al-layl, simamisheni swala zamani jua litakapochomoza mpaka jua litakapokuwa limeenda kuzama na kukosekana. Imana asubuhi iko hapo, adhuhuri iko hapo, asri iko hapo, maghribi wa ghairuhu. Aqimi sala, simamisheni sala. Bimaana simamisheni imekuja ni amri ambayo kwamba ni fi'lun lazim, kitendo cha lazima cha kuamrisha wewe uweze kutekeleza ibada kama hii. Na as-sala, sala ni katika amali ya kwanza aliyosifia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mwanadamu yauma al-qiyama itakwenda kutizama, awwalu man yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama as-salah, Mtume anasema amali ya kwanza kesho mwanadamu siku ya Kiyama atakwenda kusimamishwa nayo ni sala. Atakwenda kuangaliwa Mzee Salimu. Haya, fungueni kitabu cha Mzee Salimu. Fungu la Mzee Salimu linafunguliwa, funguliwa, inaanza kutizama swala kabla nyingine, kita kuangalia swala zake Mzee Salimu asubuhi, mashallah, chiki. Pembeni ya dhuhuri iko sawa, dhuhuri tiki. Hebu chunguzeni magharibi iko sawa, magharibi tiki. Isha iko sawa, isha tiki. Ambiwa basi, idha salahat as-sala salahat sairul a'mali kulli. Ukiona swala yako imeanza asubuhi mpaka isha zote tiki, yaliyobakia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema na yote yataenda kiwango tiki, kwa sababu swala ndio rasul a'mali, swala ndio kichwa cha amali zote, sababu kule anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, swala ndiyo ya mkinga na yamzuia mtu kufanya maovu na machafu. Leo ukitaka kulewa utalewa, lakini ukijifikiria nalewa lakini naenda kuswali, sema si leo. Ukilewa sasa hivi utaenda uzugezuge mitaani, ndio uanguke kwa mitaro, umalize takriban masaa 7 masaa 8, kitambo pombe itakapotoka kichwani. Angalia wale walevi, mtu analewa usiku, kamkuta na zugazuga, mwingine anaanguka kwenye mitaro, mwingine anaanguka kwenye mashimo ya choo, hajifahamu, ajikuta asubuhi ndo aanza kupata fahamu, aanza kushtuka, akiangalia hivi huko na mtaro analala. Hesabu mwenyewe uko kwenye sofa, akikwenda kufungua macho asubuhi, ajiona nguo haiangaliliki, imejaa grisi ya mtaro. Swali. Lakini mwenye kuswali kifikiria, mimi nikalewa kuja haiwezekani, nitaenda kulewa vipi alafu nije niswali? Mimi nikatafune marungi ama nile mogoka, nitakula vipi mogoka wakati swala sasa hivi adhiniwa? Zile handa zikaanza kushika, wasikia mzee Haruna huko akuita, mbia hayya ala sala, na wewe ngoma umeanza saa 8 pale wenyewe umeshika vizuri, kwamba biriani kwa tamu kweli kweli. Jana kwamba biriani kwa tamu, kwamba sijui na kitepa mwingine inaitwaje zaidi ya chibobo, mwingine inaitwaje? Ha? Chibobo anasema shisha, sio shisha. Ingine inaitwaje? Nyingine inaitwa mirathi, kolombo, zote hizo. Basi hapa biriani iliyoshika ya hapa leo taka kolombo ndio akija mfukoni hivi kidogo, mfuko na unazungumza hapa, nataka kolombo hii biriani eni kule. Haya, mwenyewe amechukua kolombo yake saa 8 hiyo shashiba vizuri, saa 8:30 amechukua kolombo zake, sijui majuisi, sigara zote, ukwaju, makamba yote amewekwa juu. Imeanza sasa saa 8 hiyo, saa 9, saa 9:30 sasa stimu zimeanza kuingia kwa katika kichwa sasa. Kichwa kinaanza kuzuga zuga hapo, ndio kimeshika kweli kweli. Mara sikia mzee Haruna huko ameita hayya ala sala, mzee Haruna tuzungue, mzee maliza kuadhini. Ndio kimeshika, hawezi kutema tena. Utamaliza vitu vyake kwanza, akimaliza pengine ni usiku, amepitwa na swala ya asiri, hajaswali magharibi, hajaswali ishai, usiku yuenda kulala. Akilala hangover zimekuja juu, hata alfajiri mwadhini usikiki. Ataadhini mzee Haruna alfajiri adhani mbili, hakuna moja itamwingia. Atashtuka saa 6 mchana, hakuna chai asubuhi, saa 6 mchana kuta mtu kimeamka, akiamka kama hangover tena, aone mbele, akimuuliza waona hizi ngapi? Akwambia 6. Iqami swala, swala na sala, awwalu man yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Swala ni amali ya kwanza kesho mwanadamu atakwenda kutizama nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tudumisheni swala. Ndugu zangu Waislamu, tuweni karibu na swala, tuokoke katika maisha haya ya dunia na maisha ya kesho akhera. Tumesahau Mungu alipotuambia kuna watu wataadhibiwa kesho siku ya Kiyama, na sio wengine watakaopata adhabu itakayokuwa kali kesho siku ya Kiyama ni wenye kuswali.
Mbona sisi tunaswali, mzee Salimu, huku Mungu asema siku ya Kiyama sisi ndio tutakwenda kupewa adhabu? Umesahau neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mauna. Sisi alhamdulillah tulisoma Qur'ani vizuri sana na tumehifadhi. Hebu tusome sote Suratul Mauna kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailun hasbuk tosha. Fawailun, piga mstari hapa. Alhamdulillah tumehifadhi vizuri. Fawailun lilmusallin, hapa sisi tunapatana. Mungu anasema adhabu kali kesho siku ya Kiyama kwa wenye kuswali. Samia, mbona sisi twaswali alafu Mungu atuambia adhabu kali kesho siku ya Kiyama kwa wenye kuswali? Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao kwamba swala zao wanaziswali kwa kujisahau sahau. Ni hawa ambao kwamba hutowaona kiswala ya dhuhuri umuoni tena, utakutana naye siku ya Ijumaa. Mungu ashasema adhabu kali kwenye kuswali. Ni ule tuliswali naye Ramadhani mwaka jana, mtasalimiana naye tena msikitini, ngoja Ramadhani ya mwaka 2027 Zamiri, utakutana naye msikitini hapo, amepiga kanzu yake mzuri, ana kishale na kilemba na tasbihi mpaka magotini, utaonana siku ya Ramadhani. Huku Mungu akashatuambia jamani, fawailun alladhina hum an salatihim. Mwenyezi Mungu atukinge na tulinde na watu kama hao. Adhabu kali ndugu zangu Waislamu, kwa wenye kuswali swala zao wenye kujisahau sahau. Hebu turejeeni nyuma ndugu zangu Waislamu, dunia isitughuri, turejeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutekelezeni hii ibada nzito ya swala. Swala ndio ibada ambayo kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia ndio kitendo utakachofafanua ya kwamba huyu ni Muislamu na huyu ni kafiri. Mtume anasema ukitaka kumjua huyu ni Muislamu utampata kwa sala, ukitaka kumjua huyu ni kafiri utampata katika ibada ya sala. Anasemaje Mtume? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul alfarqu baina almuslim walkafiri as-salah. Mtume anasema the difference between Muslim and non-Muslim is what? Is salah. Tofauti ya kwamba huyu ni Muislamu, huyu si Muislamu, mzee Salimu swali. Wewe kama husali nane? Mtume amesema tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu husali. Muislamu husali, asiyekuwa Muislamu tatukane. Ni Mtume ndiye anasema hivi. Ukitaka kumjua huu Muislamu njoo kwenye swala utampata. Huyu si Muislamu hana haja ya sala yeye. Sababu kafiri si kwa Muislamu aswali wala hana habari. Jiswalini, fanyeni mtakayoyafanya, yeye hana habari na yake anamwendea. Kwa hivyo swala ndio yampambanua Muislamu aitwe ni Muislamu, si Muislamu kubakia kwamba mimi naitwa Jumaa, Muislamu mimi bana. Tena wako watu kama hao tunao. Tembeeni, kuna mtu aitwaje? Mimi naitwa Halima. Halima, hebu muulize nguzo za swala ngapi? Ah, nilitaka kwenda madrasa mimi nilikuwa mdogo, lakini mamangu aliniambia wewe huwezi na madrasa utasumbua sana. Hiyo ndio jibu la jibu. Mzee unamuona nje, unaitwa nani? Kwani hujui? Mimi naitwa Mzee Hemedi. Mzee Hemedi. Wewe ni Mzee Hemedi wewe? Babu yangu mimi. Unajua pale Masjidi hapa jua? Eh, napajua Masjidi. Sasa babu yangu walikuwa ndo maratibu pale msikitini. Kila kitu wakikifanya babu wenzangu. Muislamu sisi. Lakini Muislamu kama uko nao maskini Mungu Masjidi Dai kwa hapa. Adhana zote tano azisikia. Sio kwamba kuna adhana inampita, adhana tano anazisikia kila siku. Na hajawahi kuja msikitini. Hapa sema mimi ni Muislamu. Ndugu zangu, Uislamu si wa kuchezewa. Uislamu si wa kuchezewa. Uislamu si Uislamu wa kubakia ni majina. Uislamu ni amali na matendo. Ndio anasema ya kwamba laqad rafa'a al-islamu Salman Farisi wa qad wada'a al-islamu Abu Nasiba Abu Lahab.
Mtume anasema Uislamu ulimnyanyua daraja Salman Faris. Salman Faris alikuwa ni mtu kutoka Furs, alikuwa ni mtu ambaye kwamba kihistoria tukisoma ni wale watu ambao kwamba utamkuta mtu watu weusi, watumwa, hawana thamani kabisa. Lakini Salman Faris alipoingia katika Uislamu, aliposilimu, akausoma Uislamu sawasawa, Uislamu ukamnyanyua ukampatia daraja. Haukujali kwamba huu ni Mfursi, huu ni mtu mweusi, huu ni mtumwa, lakini maadamu kaingia katika Uislamu, kausoma Uislamu, kayafata yanayotakiwa katika Uislamu, Uislamu ukampandisha Salman Faris daraja. Leo mpaka tukimsoma Salman Faris tunasema radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie. Na Uislamu vile vile ulimvunja na kumweka chini na kumtoza heshima baba wanasaba. Wacha wewe unaosema babu yako alikuwa mfanyikazi wa msikiti. Msikiti Mungu? Msikiti si Mungu, msikiti ni Mtume. Nauliza tena swala, msikiti Mungu? La. Msikiti ni Mtume? Msikiti mpepo? La. Msikiti jengo tu limejengwa, sisi tuje tufanye ibada. Lakini angalia, Uislamu ulimpiga chini baba ya nasaba, ni kwamba ni nani? Abu Lahab. Sisi tunamjua Abu Lahab, alikuwa nani yake Mtume? Watoto tumesoma leo Abu Lahab. Alikuwa nani yake Mtume? Tumemsoma Abu Lahab leo. Mungu nataka twende darasani turejee tule mboko. Abu Lahab alikuwa nani yake Mtume? Alikuwa ni nyumba yake ama ammi yake Mtume, si ndio? Leo tumemsoma Abu Lahab darasani. Abu Lahab ilikuwa ni ammi yake tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ammi yake. Sasa huyu ni Mtume. Mtume huyu ndiye alituletea Uislamu, na Abu Lahab ni ammi yake tu Mtume. Lakini msome Abu Lahab, Mungu akamteremsha sura nzima, akaita Suratu Lahab, tabbat yada abi Lahab ma aghna anhu maluhu sayasla naran. Subhanallah. Ammi ya Mtume, wacha wewe kutoka baba yako alikuwa ni chamani wa msikiti, wajidanganya. Wacha wewe kutuambia baba yako ndiye walisimamia madrasa, wajidanganya. Wacha wewe kutuambia na kutuambia kizazi chako kilikuwa hivi na vile na vile. Kuna kizazi zaidi ya Mtume? Hakuna. Leo kizazi cha Mtume Abu Lahab ateremshiwa sura nzima ya kumlani mpaka leo. Leo ukisoma sura Abu Lahab pale alipo kaburini yapatana. Sasa leo sura Lahab imeandikwa katika msahafu ulimwengu mzima. Hivi tunapokaa kuna watu sasa hivi wanasoma hiyo sura yapatana ulimwengu mzima. Sasa jiulize, hii sura Lahab kwa siku yasoma mara ngapi? Kwa siku yasoma mara ngapi? Chuma kinapata mkongomoto kule kwa adhabu, na alikuwa ni ammi yake tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tusijifahiri ya kwamba Uislamu utabakia kwamba Uislamu mimi naitwa Koko, naitwa Juma, naitwa Bakari, naitwa Ali, naitwa Uthman. Uislamu tufanyeni ibada. Tukomeni hapa kwa nguzo ya pili, ziko tano mzee Salimu, lakini Mwenyezi Mungu ameturuzuku tukielezea shahada na sala, na wakati umeenda sana, na hii fursa kama hili ilikuwa ni al-akh Ustadh Asad almaruf Ustadh Simba, na alikuwa na dharura, nikaona isiende bure, sikuandaa kitu, maana sina karatasi, sina kitabu. Nikasema hii nafasi isiende bure, sababu kuna watu wanatufuatilia katika mtandao wetu wa AlWahdatul Ummah kila siku, kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili wanafuatilizia. Kuna watu wako Kenya na walioko nje ya Kenya. Kwa sisi ndio hapa msikitini nasema basi tuko hapa kidogo, lakini kuna takriban watu 10,000 na wanafuatilizia. Wako nyumbani kwao sitting room pale Samiri, mtu amefungua tu AlWahdatul Ummah anaangalia kinachoendelea Masjid Hidayah. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awapatie shifa, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awarhamu, waliokuwa na haja watakakuoa basi Mwenyezi Mungu awapatie wake wenye kheri, na vile vile waliooa Mwenyezi Mungu awajalie wapate watoto wenye kheri, na ambao kwamba hawajaolewa Mwenyezi Mungu awapatie waume wenye kheri, na vile vile wenye kila mwenye jambo lake, basi Mwenyezi Mungu kwa baraka ya siku kama hii ya leo na baraka Ya muda kama humu baina al-maghrib wal isha, yafalu Allahu ma yasha. Basi Mwenyezi Mungu akidhi haja zao zote. Mwenyezi Mungu aunawirishe msikiti wetu Hidaya. Mwenyezi Mungu atie nuru katika Masjidi Hidaya. Mwenyezi Mungu atuletee kila lililokuwa zuri katika Masjidi Hidaya. Mwenyezi Mungu kila mwenye shari na Masjidi Hidaya Mwenyezi Mungu amwepushe, na kila mwenye kheri na Masjidi Hidaya Mwenyezi Mungu amlete karibu. Mwenyezi Mungu kila mwenye dhana mzuri na msikiti kama huu, basi Mwenyezi Mungu ya Rabbi mlipe yaliyokuwa kheri na mazuri fi dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu na sisi atupatie husnul khatimati inda al-maut. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituondoe na asitufishe isipokuwa atufishe katika kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituondoe isipokuwa ametuondoa tukiwa amekuwa radhi na sisi, na kesho tuweze kukutana na Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kullu amin wa antum bikhair, wa as'alullahu awqatakum wa ila al-liqa.